Huu ndio msimamo wa kundi la Young Africans ambapo nafasi ya kwanza inashikiliwa na club ya Al Hilal Omdurman kutokea Sudan na nafasi ya pili inashikiliwa na MC Alger mwenye pointi 5. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na Al Hilal Omdurman mwenye pointi 10. Nafasi ya pili inashikiliwa na MC Alger mwenye pointi 5. Nafasi ya tatu inashikiliwa na Young Africans kutoka Tanzania ambayo ina pointi 4, na nafasi ya mwisho ama ya nne inashikiliwa na TP Mazembe mwenye pointi 2. Katika kundi hili ni watatu tu ambao wana nafasi ya kuelekea robo fainali ambao ni Young Africans aliyeko nafasi ya tatu, MC Alger aliyeko nafasi ya pili kwa pointi 3, kwa pointi 5 na Al Hilal Omdurman ambaye ana pointi 10. Young Africans ana pointi 4, MC Alger ana pointi 5 na Al Hilal Omdurman ana pointi 10. Kazi kubwa ipo kati ya Young Africans na MC Alger, kwani Al Hilal Omdurman yeye bado tu kidogo, aidha ni sare kuweza kufuzu moja kwa moja kuelekea robo fainali ama jinsi michezo itakavyotoa matokeo katika raundi ijayo ya sita au ya tano. Katika raundi ijayo ya tano ndipo mwelekeo wa kundi utakapoonyesha aidha Al Hilal Omdurman akate tiketi ya moja kwa moja kuelekea robo fainali kutokana na michezo ambayo watakuwa wamecheza Young Africans na MC Alger na matokeo yao kuonekana. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kutoa maoni kuhusiana na mchezo huu ujao ambapo Al Hilal atacheza na Young Africans na TP Mazembe atacheza na MC Alger.